Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na somo namba 104, lakini ni kipengele A, somo la pekee miongoni mwa masomo ya pekee ambayo tumekuwa tukiwaletea, lenye kichwa ngano na magugu. Ni misamiati muhimu ambayo Yesu ameitumia sana katika mifano aliyokuwa akiitoa ndani ya maandiko. Na leo tunahitaji tuone, je, Pastor Paul atakayetuletea somo hili ametuletea maandiko yepi? Ameleta ufafanuzi upi kwa ajili ya somo hili ngano na magugu? Kwa wale ambao mmetufuatilia kwa muda sasa katika masomo yetu yaliyokwisha kupita, bado tunatoa wito. Watumishi wako tayari, maji yako tayari, tunatoa wito wa ubatizo. Njooni, tubuni, mbatizwe, mpate ondoleo la dhambi, mpate kupokea kipawa cha Roho Takatifu. Na wito wetu unatoka katika Matendo ya Mitume 2:38. Mwenyekiti wenu katika somo la leo ni mimi Joseph Erasto. Ili kuendelea kupata pia masomo yetu, subscribe ili tutakapokuwa tukituma kila somo, tukiupload kila somo, uweze kupata masomo ya haya muhimu. Hii ni Laodikia, ni ujumbe kwa nini? Kwa Laodikia. Hii ni ujumbe wa kilio kikuu, ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18, tukiwaletea ujumbe, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki nini dhambi zake, mkatengwe naye, wala msipokee mapigo ya nini? Mapigo yake. Hiyo inapatikana katika Ufunuo 18:1 mpaka 5. Tunatoa wito kwa wale ambao bado wako SDA, wale ambao SDA Association, not SDA. Sisi wenyewe ni Wasabato tena Waadventista, maana tu wa marejeo, lakini sio SDA Association, kanisa jipya lililoko chini ya nini? Ya GC. Sisi sio. Na wale ambao wako katika bado Pentekoste, wale ambao bado wako katika makanisa haya ya Kiprotestanti yaliyoasi mwaka 1848, tunawakaribisha, tokeni huko mje muungane na kundi dogo hili kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu ambayo nimewambia ni 104A, ngano na magugu. Tumkaribishe Pastor Potula atukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kila ambacho amefanya nini, ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo la leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa hii Baba, tunakuja mbele yako tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Somo la ngano na magugu limeamsha upinzani mkubwa sana na maoni tofauti tofauti kutoka kati ya Wakristo. Hebu tunapolijadili sasa hivi tukaweze kufikia mwafaka. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 104 lenye kichwa kinachosema ngano na magugu.
Magugu.
Mara nyingi mmesikia waovu wanakazana, acha ngano na magugu yafanye nini?
Vikuwe pamoja.
Vikuwe pamoja ili aendelee kutenda dhambi zake. Anasema wakati wa mavuno bado eti mpaka siku ya mwisho Yesu atakapokuja. Je, ni hivyo? Nakuletea kila kitu na nakuhakikishia kwamba mimi hapa ndio niko kwenye kazi ya kuvuna. Nimeshaanza tayari kufanya nini? Yaani natenga ngano na ngano mkono wa kulia, magugu ngano ya nini?
Naam.
Ndio huu ujumbe wa kilio kikuu. Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo 13 mstari wa 30 na wa 41.
Naam, ni Mathayo 13:30 na 41. Hii ni maneno ya Yesu mwenyewe nafikiri hapa. Hebu tuyasome tusikie, maana huu ndio utangulizi dokta ametuletea. Ni fungu kuu katika somo letu, nalo linasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi. Mathayo 13:30 na 41.
Haya. Malaika ni nani? Si ni mimi?
Ya, kulingana na Ufunuo 18, kulingana na Ufunuo 14, malaika ni watumishi.
Haya. Tutaangalia huko mbele.
Naam.
Upembuzi yakinifu. Mfano huu unapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 30 na 36 hadi 43. Unajulikana vizuri kwa watu wengi wakiwa wamepata kujifunza au kusikia ukiwa unahubiriwa mara kadhaa tena na tena. Unaweza kuwa umezoeleka kiasi kwamba tunadhani tunaujua tayari na tunaweza kufikiria kuupitia upesi bila kujaribu kuchunguza kweli zilizofichika ndani ambazo zimefukiwa chini sana tusizione. Kusema kweli, mfano huu unaweza kuwa ule ambao haufahamiki kabisa na unatafsiriwa vibaya leo na unatumiwa kuleta machafuko kwa watu wengi katika kanisa, taasisi zinazojitegemea na jamii zingine, kwa sababu ya kukubalika tayari kwa mafundisho na mapokeo ya wazee bila kujaribu kuchunguza ukweli kwa faida yetu wenyewe. Wengi wangeonelea vyema kutumaini hekima ya mwanadamu, kukubali tafakari za ushawishi za marabi wa kisasa na Mafarisayo baada ya kujaribu na kupima maneno yao, na hivi ndivyo Bwana asemavyo, na katika sheria na ushuhuda. Lakini je, hii ndiyo njia salama ya kufuata? Hasha! Yeremia 17 mstari wa 5 husema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake. Katika The Desire of Ages ukurasa 140 na hadi 41 kuna maneno ambayo Yesu aliyasema. Hebu naomba unisomee hayo maneno.
Anasema The Desire of Ages ukurasa ni ya 140 mpaka 141. Kama Nathanaeli angekuwa ametegemea marabi, yani tuseme walimu wa dini, kwa ajili ya mwongozo, asingekuwa kamwe amempata Yesu. Ilikuwa ni kwa njia ya kuona na kupima mwenyewe ndipo alikuwa mfuasi. Kwa hiyo katika shauri la wengi leo ambao kuchukia huwaondoa kutoka katika mazuri, wakati wanapotegemea uongozi wa mamlaka ya mwanadamu, hakuna atakayefikia maarifa ya kuokoa ya ile kweli. Kama Nathanaeli, tunahitaji kujifunza neno la Mungu wenyewe na kuomba ili tupate kuangazwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hiyo hatuwezi kutumaini hekima ya wanadamu kutuongoza katika njia salama, lakini tunapaswa kwa maombi na bidii kuchunguza ukweli sisi wenyewe kwa kuweka amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Baada ya hapa, machafuko yatatoweka na Mungu atatuwezesha kuona kwa wazi kweli zake, huru kutoka katika rundo la uchafu wa mila na mapokeo. Hatimaye kabisa tunaweza kuchukua hatua kuhusiana na kweli zilizofunuliwa na kujua kuwa msingi wetu unasimama imara. Katika kujaribu kufahamu mfano huu wa ngano na magugu, hakuna tofauti. Dada White anaweza mara moja baada ya kunukuu mfano huu. Nisomee hiyo nukuu ya Review and Herald Volume 4 kurasa 395 safu ya pili. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema, soma maelekezo haya kwa uangalifu, ukifanya yote katika uwezo wako ili kusimama katika mfano. Roho Mtakatifu atavuvia mawazo ya wale wanaotamani tafakari wazi ya mfano huu.
Ehe. Sasa kinyume cha ushuhuda huu pia ni kweli kwamba wale ambao kwa uangalifu hawasomi mfano huu na ambao hawajaribu kufanya kila wanaloweza kufahamu hawatapokea mivuto kutoka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Watautafsiri visivyo na kueneza machafuko na makosa kila mahali, na hii ndiyo hasa kilichotokea na kinaendelea kutokea. Kwa hiyo hebu tusome kwa makini mfano huu kwa karibu, tukiangalia na kufafanua kila ishara Kristo anazozitumia ili kuona kama hatuwezi kuondoa baadhi ya machafuko ambayo yamejaa leo. Hebu nisomee Mathayo 13:24 hadi 25.
Anasema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake.
Haya, asante. Ni nini huwakilisha ufalme wa mbinguni au wa Mungu? Je, hapa Kristo anaongelea juu ya mahali pa kukaa pa Mungu katika mbingu halisi, au anajaribu kuwakilisha hili katika mandhari ya kiroho? Au kwa maneno mengine, mahali anapokaa Mungu kupitia katika neno lake lililoandikwa ndani ya mioyo yetu au mawazo. Je, hapa Kristo anaongea katika hali halisi au katika hali ya kiroho? Nisomee Luka 17 mstari wa 20 hadi wa 21 angalau tupate picha.
17:20 hadi 21 ni Luka anasema, na Kristo alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ehe. Ehe.
Akawajibu akaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Uko katika mioyo yenu.
Yenu.
Unapompokea Kristo ndio mwanzo wa ufalme wa
Mungu.
Kwa hiyo Kristo anarejea katika maana ya kiroho ya ufalme wa Mungu ukiwa ndani ya mawazo yetu wenyewe kwa njia ya neno lake. Oh, huoni umuhimu wa kujifunza sisi wenyewe kwa kuchimba katika Biblia na shuhuda, kula na kunywa maneno ya Mungu sisi wenyewe? Ni namna gani zaidi tutaweza kutoa sababu ya tumaini lililo ndani yetu kama halipo pale? Ni namna gani tena tunaweza kuaksi maisha ya Kristo kung'aa kama nyota angavu katikati ya giza la ulimwengu huu wa mwovu, ulimwengu huu mwovu, na kumpatia yeye Mungu heshima ambayo inastahili jina lake takatifu? Ufalme wa Mungu lazima uwe ndani yetu.
Amina.
Tafadhali usisahau jambo hili, kwa sababu ndio kitu kimoja muhimu sana kukumbuka wakati ukijaribu kufahamu mfano wowote wa Kristo unaohusiana na ufalme wa mbinguni. Nani anawakilisha mtu anayepanda mbegu njema au ngano? Kristo yuko katika Mathayo 13:37. Kwa hiyo ni nani angewakilisha adui wa Kristo ambaye alipanda mbegu mbovu au magugu katika shamba la Kristo? Shetani yuko katika Mathayo 13:39. Kristo alipanda mbegu za ngano katika shamba lake, ikimaanisha kwamba Kristo alikuwa amenunua shamba hili kwa gharama.
Amina.
Sasa ni nani anawakilisha shamba? Ni sisi. Inawakilisha mioyo yetu au mawazo, si ndio?
Naam.
Shamba si ni sisi?
Naam.
Unaanza kusema eti kanisa, kanisa ni nani? Si ni sisi? Haya, hebu nisomee Spirit of Prophecy Volume 2 kurasa wa 248.
Anasema, adui anayepanda mbegu za usumbufu ni kielelezo cha kazi ya shetani katika mawazo ya mwanadamu. Kristo ni mpanzi ambaye anasambaza nafaka za thamani katika udongo wa moyo ambao haujapandwa mbegu.
Asante. Lakini pia ina maana kitu fulani zaidi. Kristo anasema katika Mathayo 13:38 kwamba shamba huwakilisha ulimwengu.
Neno la Kiyunani kwa ulimwengu lililotumika hapa ni cosmos, ikimaanisha matengenezo na taratibu za kundi katika ulimwengu. Na dada White analiweka hili wazi. Nisomee Christ Object Lessons ukurasa wa 70.
Anasema shamba, Kristo alisema ni ulimwengu, lakini inatupasa kufahamu hili kuwa huwakilisha kanisa la Kristo katika ulimwengu.
Asante. Kwa hiyo shamba huwakilisha kanisa, lakini pia lina maana ya kina ya kiroho na huwakilisha mioyo yetu au mawazo. Ni nani huwakilisha mbegu njema au ngano zilizopandwa katika shamba? Ingewakilisha vitu viwili. Kristo anasema katika Mathayo 13:38 kwamba mbegu njema au ngano huwakilisha watoto wa ufalme au wafuasi wa kweli wa Mungu katika kanisa. Pia inawakilisha mafundisho safi ya Mungu au kweli iliyopandwa katika mioyo yetu au mawazo. Kwa hiyo ni nani huwakilisha mbegu mbovu au magugu yaliyopandwa katika mashamba yake? Magugu ni watoto wa Ibilisi au wafuasi wa kweli wa Shetani na mawakala wake katika kanisa, kama Kristo asemavyo katika Mathayo 13:38. Na pia huwakilisha mafundisho ya uongo ya Shetani au makosa yaliyopandwa katika mawazo yetu. Sasa hebu tupitie tena mistari hii na kuweka mahali pa ishara kwa maana zake, na tutatumia maana ya kina ya kiroho. Kwanza, ufalme wa mbinguni au wokovu unaopatikana kwa njia ya neno la Mungu kukaa likiwa limeandikwa katika mioyo yetu au mawazo, na hatimaye tunakataa kutumia nguvu zetu tulizopewa na Mungu au uwezo wa kufanya dhambi, umefananishwa na mfano wa tendo hili lote ni sawa na mtu au Kristo Yesu ambaye alipanda mbegu njema au alieneza mbali kweli safi za Mungu katika shamba lake au katika mawazo ya watoto wa baba yake ambao Mungu amewanunua kwa gharama kubwa ya mwanawe mpendwa. Lakini wakati watu wakiwa wamelala au watu wa Mungu kuacha mlango katika mawazo yao bila kufungwa, adui yake alikuja na kupanda magugu kati ya ngano na akaenda zake, au shetani aliingia na kueneza hadi mbali makosa yake na mafundisho ya uongo kati ya kweli safi za Mungu, akizichanganya pamoja na kuondoka pasipo kutambuliwa au kufahamika. Sasa hebu tupitie tena mistari ile ile na kutumia maana nyingine kwa hizo ishara. Ufalme wa mbinguni, maana ile ile kama hapo kwanza, au hatua ya kupata wokovu, umefananishwa na ni sawa na mtu au Kristo ambaye alipanda mbegu njema katika shamba lake, yaani aliwaweka watu wake wa masalio katika kanisa ulimwenguni. Lakini wakati wakiwa wamelala au viongozi na waangalizi wa watu wa masalio wa Mungu wakiwa wamepoteza bidii yao na wakiacha mlango wa kuingia katika moyo wa kanisa bila ulinzi, adui yake alikuja na kupanda magugu kati ya ngano na kaenda zake. Yaani shetani aliingia na kuweka watu wake na mawakala kati ya kanisa, akiwachanganya pamoja na masalio na kuondoka pasipo kufahamika. Yaani Ellen G. White alipokufa, si ndio?
Naam.
Baada ya kufa, si ndio? Masalio, shetani akaja akawakuta viongozi wakiwa wamelala usingizi, akapanda nini? Magugu, mafundisho ya uongo. Matokeo ndio sasa hivi tunafanya nini? Tunahangaika. Anasema sasa ni nani angewakilisha shamba au kanisa? Kanisa la SDA, si ndio liko ulimwenguni?
Naam.
Kadiri ambavyo Kristo alianza na shamba safi na mbegu njema na iliyochaguliwa. Kwa hiyo alianza kanisa hili katika usafi akiwa na watu aliowachagua. Ilikuwa kweli ni watu masalio wa Mungu na kanisa. Nakumbuka mwaka 1844 baada ya kuaswa kubakia watu 50,000 kati ya watu 50,000. Hawa ndio waliokuja kujenga muhimili wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Walikuwa safi, walikuwa wamejikana nafsi, wako tayari kwenda mbinguni. Lakini kadri siku zilivyokwenda mpaka mjumbe wa Mungu Ellen G. White alipokufa, wakasema wakalala nini? Usingizi.
Mbwa mwitu akaingia.
Lakini mbwa mwitu akaingia. Lakini ni nini kilitokea katika mfano? Watu au waangalizi wa shamba walilala na kumruhusu adui kuingia, kujaribu na kuharibu shamba zima kwa kueneza na kuchanganya magugu yake pamoja na ngano. Je, hili limetokea katika kanisa la SDA? Je, kanisa na viongozi wake au walinzi walilala wakiacha bidii yao katika kufanya kazi kwa ajili ya mmiliki wa kanisa? Ndiyo. Testimony for the Church Volume 6 ukurasa 450. Hebu nisomee.
Naam, anasema kama kusudi la Mungu lingekuwa limefuatwa na watu wake katika kupeleka kwa ulimwengu ujumbe wa rehema, Kristo angekuwa kitambo amesharejea duniani na watakatifu wangekuwa wamepokea ukaribisho wao katika mji wa Mungu duniani.
Lakini sasa bado tuko Soma tena Testimonies for the Church Volume 9 ukurasa wa 29, anasemaje?
Anasema kama kila askari wa Kristo angekuwa amefanya wajibu wake, kama kila mlinzi katika kuta za Sayuni angekuwa amepiga tarumbeta kwa sauti ya pekee, ulimwengu ungekuwa mpaka muda huu umekwisha sikia ujumbe wa onyo. Lakini kazi iko nyuma miaka mingi nyuma, wakati ambapo watu walikuwa wamelala, shetani ametuingilia ndani
Unaona, wakati watu wa Mungu walipokuwa wamelala, shetani ametuingilia.
ndani
Ndio maana wanasema acha ngano na magugu yafanye nini?
yakwe pamoja.
Haya. Kwa hiyo uongozi wa kanisa na walinzi wake walipoteza bidii yao na wakasinzia. Lakini je, walimruhusu shetani kuingia katika kanisa na kuweka wafuasi wake na mawakala au magugu katika ngazi zote kujaribu na kuharibu ngano? Ndiyo. Nisomee Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 439 mpaka 46.
Anasema watu wanaosimama katika kila nyadhifa za kuwajibika katika moyo, yaani kiini
General Conference hapo.
wakazi, wamesinzia. Shetani amewadhoofisha ili kusudi mipango yake na mbinu isiweze kuonekana, wakati akiwa na bidii katika kutega, kudanganya na kuharibu. Baadhi ya wale wanaoshika nafasi ya walinzi kuwaonya watu juu ya hatari wameacha lindo lao na kulala katika raha.
Kwa katika sasa hivi simekuwa raha mara raha.
Raha. Raha mara raha. Raha square. Ni askari wa zamu wasio waaminifu, wanabaki pasipo kujishughulisha, wakati ambapo adui yao mwenye hila huingia katika ngome na kufanya kwa mafanikio karibu na nao kuangusha kile ambacho Mungu ameamuru kijengwe. Wanaona kwamba shetani anadanganya wale wasio na uzoefu na wasiokuwa na shaka, na bado wanachukua jambo hili kwa ukimya, kana kwamba hawakuwa na furaha maalum, kana kwamba mambo haya hayakuwahusu wao. Hawahofii hatari ya pekee, hawaoni sababu ya kupiga filimbi ya hatari, na shetani anashangilia sana katika mafanikio yake kwenye kutawala mawazo ya wengi sana wa wale wanaodai kuwa Wakristo. Amewadanganya, kuharibu fahamu zao na kusimamisha bango lake la kuzimu katikati yao kabisa.
Si ndio ndio Utatu Mtakatifu ndio bango lake la kuzimu.
Naam. Na wamedanganywa kikamilifu kiasi kwamba hawajui kabisa kuwa ni yeye. Washiriki wake wamevunja agano lao la kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye tu pekee. Na Kristo ameondoka. Na Kristo ameondoka. Ewe MSDA Association, wewe MSDA wa kushirikisha, Kristo kwako ameondoka.
Ni shetani ndiye sasa
Sasa wewe unakaaje mahali pasipo na Kristo bana? Roho wake
amezimishwa.
amezimishwa katika kanisa. General Conference hakuna nini? Roho Mtakatifu hayupo.
Roho Mtakatifu.
Kristo ashaondoka na Roho Mtakatifu amezimishwa. Anaendelea kusema shetani anafanya kazi bega kwa bega pamoja na wale wanaojiita wa Kristo, na bado ni maskini wa kuona mambo ya kiroho kiasi kwamba hawamtambui, hawana mzigo wa kazi. Kweli muhimu wanazodai kuziamini sio dhahiri kwao. Yaani kwa sababu wanasema tuna hema takatifu, lakini kamchukue hata wewe mchungaji wako wa mtaa, afu mwambie kuelezee hema takatifu uone hapa anavyokimbia kimbia.
Mwambie akuelezee na inahusianaje vipi na ukombozi wetu na uhalisia katika kile kitu kilicho asili, kilicho halisia, maana hema takatifu ni kivuli kwa Kristo. Anasema, nilishangazwa kadiri nilivyoona giza la wengi. Sikiliza mama ile na watu anavyosema. Nilishangazwa kadiri nilivyoona giza la wengi wa washiriki wa makanisa yetu. Kukosa utauwa wa kweli ulikuwa kana kwamba ni miili ya giza na mauti badala ya kuwa nuru ya ulimwengu. Wengi walidai kumpenda Mungu, lakini katika kazi walimkana. Unajisi wao wenyewe utawaogofya katika siku ile ambayo iko karibu kuja kwetu.
Asante.
Kwa kweli hii nukuu hii imebeba karibia yani jumbe za kuhusu GC na kuhusu nini hawa washiriki. Maana anasema hata washiriki nao walionekana kuwa nini ni maskini katika kanisa na walikuwa wametiwa ni giza badala ya kuwa nini nuru ya ulimwengu.
Asante. Kwa kweli uongozi na walinzi wa kanisa la SDA wamelala usingizi na walimruhusu shetani kuja ndani ya kanisa. Shetani kwa ujanja amesimamisha bango lake la kuzimu na kupanda magugu yake ya uovu kati ya ngano, na sasa wale wa thamani pamoja na najisi wamechanganyika ndani ya kanisa. Yaani anapanda bango lake la, au anasimamisha bango lake la kuzimu na watu wala hawatambui. Sasa magugu ni nini? Kwa maana halisi, gugu ni mbegu ya uchungu inayosababisha kichefuchefu na kutapika. Pia ni sumu ya kutia usingizi ambayo inasababisha usingizi, na kama kiasi kikubwa kikitumiwa huleta mauti. Kwa hiyo kwa maneno mengine husababisha usingizi wa mauti. Ni hali gani ambayo nimeieleza? Hali ya Laodikia, hali ya kusinzia ya Laodikia, na kama inabaki kwa muda mrefu kiasi cha kutosha itasababisha usingizi wa mauti. Wanasema ni eti sisi ni Laodikia, tayari ni maiti. Sasa Walaodikia vuguvugu kwa dhahiri wanawakilisha magugu. Nasikia?
Naam.
Walaodikia kwa yani kanisa linasema sisi ni Laodikia, kwa hiyo ninyi ni magugu, si ndio?
Magugu.
Hebu msome The Upward Look ukurasa wa 35.
Anasema tuna ushahidi tele kwamba magugu yanakuwa pamoja na ngano katika kanisa la Mungu. Kuna Wakristo watiifu katika kanisa na pia kuna Wakristo vuguvugu.
Haya. Kwa nani hawa Waadventista vuguvugu wa Laodikia wanasababisha kichefuchefu na kutapikwa kutoka kwa Kristo? Nisomee Ufunuo 3:16.
Anasema basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, mimi, yani hapo hapo Kristo, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Asante. Kwa hiyo hawa Wasabato wa Kilaodikia wanamsababisha Kristo kuwatapika au kuwatema kwa sababu ya hali ya kusikitisha na unyonge kabisa, na bado wanaamini kuwa wanamtumikia Kristo na wataokolewa. Nasikia?
Naam.
Sasa ina maana gani kwa Kristo kuwatapika kutoka kinywani mwake? Nisomee Testimonies for the Church volume 6 ukurasa 408.
Anasema sura ya kutapika kutoka kinywani mwake humaanisha kwamba hawezi kuzitoa sala zako au maelezo yako ya upendo kwa Mungu. Hawezi kuridhia mafundisho ya neno lake au kazi yako ya kiroho kwa njia yoyote. Hawezi kuwakilisha kazi zako za kidini kwa ombi kwamba neema itolewe kwako.
Ni lini Kristo anapotapika au kuitema Laodikia kiishara kutoka kinywani mwake? Je, ni mara tu wanapoanguka kabisa katika hali hii au ni wakati fulani baadaye, labda wakati wa kufungwa kwa rehema yao? Tuangalie SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 963 safu ya pili ina majibu. Hebu soma.
Kwa wale wasiolifanyia kazi neno la Mungu ni herufi zilizokufa. Kristo husema juu ya hao, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hawezi kuwakilisha mashauri yao mbele ya Baba. Kama wakijua kwamba walikuwa wadhambi, angeomba kwa niaba yao na Bwana angewaamsha kwa Roho wake Mtakatifu.
Lakini ni wabaya zaidi kuliko waliokufa katika uovu na dhambi. Wanasikia neno lakini hawalifanyii kazi wenyewe. Badala yake wanaliona neno kama limenenwa kwa jirani zao. Angalia pia Bible Commentary Volume 7 ni ukurasa wa 964 safu ya kwanza.
Asante. Nisomee na Selected Messages Book 1 ukurasa 357 na hadi 58.
Anasema, shahidi mwaminifu husema juu ya kanisa lisilo la Kristo, baridi na lisilo na uhai. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ufunuo 3:15 hadi 16. Angalia sana maneno yafuatayo. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Kristo hawezi kuchukua majina ya wale waliotosheka katika kujitosheleza kwao. Hawezi kuomba zaidi kwa niaba ya watu ambao wanahisi kutokuwa na uhitaji wa msaada wake, wanaodai kujua na kuwa na kila kitu.
Ehe. Je, kuombaomba humaanisha nini? Ina maana kujibu maombi au matakwa. Kwa hiyo mara tu mtu au kanisa linapoanguka kabisa katika uvuguvugu, kuridhika, hali ya Kilaodikia, Kristo hawezi kujibu sala zao au maombi kwa ajili ya mibaraka. Hawezi kuwakilisha mashauri yao mbele ya Baba, ambayo humaanisha kuwa tayari wamekwisha temwa kutoka kinywani mwake. Kabla ya kuwa na nafasi yoyote ya kuokolewa, lazima watubu na kutoka katika hali hii. Dada White alisema kwamba kanisa la SDA lilikuwa katika hali hii ya unyonge. Lakini je, Mungu aliliacha kanisa katika hali hii ya kutemwa, kupotea? Hasha! Mungu alituma ujumbe wa kupima wa ukweli ambao ungewaamsha watu wake na kanisa, ukiwaongoza kudhihirisha roho ya kweli katika mioyo yao, au kwa maneno mengine, kutoa na kuzaa matunda. Kweli hizi zinazopima zingeonyesha nani alikuwa ngano au nani alikuwa magugu, kwa ama kukubali na kuzifanyia kazi kweli hizi, au kwa kukataa kukubali na kukataa kweli hizi, au kuinuka kinyume chake. Je, unaweza kuniambia ni nini kweli hizi yakinifu na zinazopima zinahusu ambazo hatima ya watu wa Mungu na kanisa inaning'inia katika mzani? Ni ujumbe wa Laodikia au kweli za kupima za kemeo kali? Dada White anaandika katika Early Writings ukurasa 270 kwamba kwa kweli hatima ya baadaye ya kanisa hutegemeana na ushuhuda yakinifu wa shahidi mwaminifu, yani Kristo kwa Walaodikia. Nisomee Early Writings ukurasa 270 hiyo nukuu.
Anasema huu utakuwa na matokeo yake katika moyo wa mpokeaji na utamwongoza kuinua kiwango na kutoa ukweli wa wazi. Ushuhuda huo lazima ufanye kazi ya kina ya toba. Wote ambao kwa kweli wanaopokea watautii na kusafishwa. Wengine hawataukubali ushuhuda huu yakinifu, watainuka kinyume chake, na hii ndiyo itasababisha mpepeto
Mpepeto au mtikisiko, shaking,
kati ya watu wa Mungu.
Na sana sana sasa hivi ujumbe huu tunaoleta, hebu niambie ndugu yangu Joseph, huu ujumbe si unawatikisa watu kweli?
Yes. Kwa wale ambao watakataa na wale wanaokubali, lazima hapo kutokee contradiction.
Yaani unagawanya makundi mawili.
Naam.
Asema kwa hiyo wale wanaokubali na kutii ukweli huu yakinifu na wakupima watazaa matunda au kujionyesha wenyewe kuwa ngano iliyo dhahiri, na wale wanaokataa na kuinuka kinyume chake watazaa matunda au kujionyesha wenyewe kuwa magugu yaliyo dhahiri. Kwa hiyo tunangoja mpaka mwisho mavuno.
Mpepeto unaanza sasa hii.
Yaani ule mpepeto ukishaanza tu, ngano ni kulia, magugu wapi?
Kushoto.
Tena nao wanatengeneza, yani tayari ndio mavuno yameshafanya nini? Hawa wataendelea kuzama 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 katika dhambi na watazidi kuinuka katika hali ya
Maana kanisa lazima lisafishwe lipate kusimama katika mateso na dhiki kuu inayokuja mbele yetu.
ehe.
Usiniambie katika dhiki kuu napo kutakuwa na nini? Na magugu na ngano. Hakuna magugu yatakayosimama katika dhiki ile.
Magugu ndio atakayotutesa bwana.
Magugu ndio yanalitesa kanisa. Usiseme magugu nayo ni sehemu ya nini? Ya kanisa.
Eti hata ngano magugu, hawa haya magugu ndio wanaotutesa.
Hapana.
Asema sasa ni lini ushuhuda huu yakinifu kwa kanisa la Laodikia na washiriki wake ulipoanza? Nisomee Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 260.
Anasema watu wa Mungu lazima waone makosa yao na wainuke katika bidii ya toba na kuweka mbali dhambi hizo ambazo zimewaleta katika mahali hiyo
Zimewaleta katika hali hiyo.
ya kusikitisha na umaskini, upofu, unyonge na udanganyifu wa kuogofya. Nalionyeshwa kwamba ushuhuda mkali lazima uwepo kanisani.
Unasikia? Taja dhambi kwa jina lake.
Hii pekee ndiyo itajibu ujumbe kwa Walaodikia. Makosa lazima yakemewe, dhambi lazima itajwe kwa jina lake, na uovu lazima ukabiliwe mara moja na bila huruma na kuondolewa kutoka kwetu kama watu. Wale walio na roho ya upinzani kwa kazi ambayo kwa miaka 26 sisi, yani yeye na mmewe, tumeagizwa na Roho wa Mungu kuifanya, na ambao wangeharibu ushuhuda wetu, naliona ya kwamba hawapigani kinyume chetu bali kinyume na Mungu.
Haya. Kwa hiyo kwa miaka 26 yeye pamoja na James White walikuwa wanabeba ushuhuda yakinifu wa kukemea kwa ukali kwa kanisa na washiriki wake. Sasa ni lini ushuhuda huu uliandikwa? Mwaka 1873. Kwa hiyo mwaka 1873 twa miaka 26 kungetuleta karibu mwaka 1846 na hadi 47 ambapo ujumbe wa ukweli kwa Walaodikia ulipoanza kuhubiriwa kwa watu hawa. Kwa kweli walinzi wa kanisa walilala haraka wakiruhusu magugu ya shetani kuja ndani. Yote haya yalitokea miaka miwili tu baada ya mwaka 1844. Kwa hiyo kupepetwa kulianza lini? Ellen White ukurasa wa 50. Soma.
Anasema mpepeto mkuu naogopa kumalizia. Mpepeto mkuu umeshaanza na utaendelea. Yaani hivi tunavyoongea pepeto linapita.
Unaendelea.
Ukipita, yani hapa sijui nisemeje kwa lugha nyepesi. Na kinacholeta pepeto ni mateso, ni mafundisho, ni mivuto ya ulimwenguni. Hiyo imeshaanza. Sasa hivi wasabato wenyewe unakuta ni kijana lakini mpira na yeye na mpira. Ni msabato na ni nani lakini mziki na yeye na mziki. Wewe umepitwa hivyo, umetolewa hivyo, umeacha kanisa hivyo, umeshapepetwa hivyo.
Umeshapepetwa.
Wewe ni msabato na bado naamini utatu, umeshapepetwa hivyo, lakini wewe ni msabato bado naamini hema takatifu, bado unaendelea kusimama. Karibu tokeni kwake enyi watu. Hebu ngoja tuendelee kumalizia hili hii nukuu. Anasema mpepeto mkuu umeshaanza na utaendelea, na wote watapepetwa ambao hawako tayari kwa hiari kushikilia msimamo usioyumba wa ukweli na kujitoa kafara kwa Mungu na kazi yake. Ellen White ukurasa wa 50.
Aha. Je, hii iliandikwa lini? Januari 26, 1850.
50.
Kwa hiyo mpepeto tayari ulikuwa umeanza kabla ya mwaka 1850, na mpepeto huu ulikuwa unasababishwa na ushuhuda yakinifu wa kweli ya kupima uliokuwa unatolewa kwa watu wa Mungu na wajumbe wake. Kwa hiyo watu walikuwa tayari wakijionyesha wenyewe kuwa ngano halisi au magugu kufikia mwaka 1850 kwa ajili ya kukubali kemeo kali, kujisafisha wenyewe na kutoa ujumbe ule ule au kukataa ukweli na kuinuka kinyume chake na wale waliohubiri. Sasa ni muhimu kutambua kwamba Kristo alianzisha kanisa lake la masalio katika usafi, lakini tangu uongozi uliporuhusu magugu kuingia ndani ya kikundi cha washirika na jumuiya na wanaobeba matunda ya uovu, basi kikundi cha kanisa na jumuiya kama kitu kizima hukoma kuhesabiwa kama kanisa la masalio kwa sababu ya magugu yaliyo ndani yake. Lakini watu wanaoendelea kuzaa matunda ya haki na kutimiza maelezo na hali ya Ufunuo 12:17 bado wanafikiriwa kuwa watu wa masalio. Ni hapo tu ndipo msamiati kanisa la masalio hauwezi kutumiwa kueleza kikundi kizima cha kanisa na jumuiya kama ilivyokuwa awali kwanza, kwa sababu uongozi ulisinzia na kuruhusu mawakala wa shetani kuingia katika kanisa. Hii ndiyo maana katika Mathayo 13:26 hadi 28 Watumishi waaminifu wa Kristo wanabidii sana kujaribu na kulisafisha kanisa lao kutoka kwa haya magugu au mawakala na wana wa Ibilisi, kusudi walirejeshe kanisa lao na jumuiya yake katika usafi wake wa awali. Lakini Kristo anasema katika mistari ya 29 hadi 30 kwamba hawatakiwi kufanya hili, hawatakiwi kutenga magugu kutoka katika ngano, kwa sababu ana njia kamilifu zaidi. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge katika matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mathayo 3:12 anaongeza kidogo zaidi na kusema, ambaye pepeto yake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Tunazo ishara chache zaidi ambazo tunahitaji kufafanua, na tutaanza pamoja na mavuno. Ninaamini hii ni mojawapo ya ishara nyingi inayotafsiriwa visivyo sana katika mfano huu, na wale ambao kwa namna hiyo huitafsiri visivyo hawataweza kuona na kupambanua kile ambacho Bwana anawataka wao kufanya. Kwanza, kabla ya yote, hebu na tupitie tendo la mavuno kamili na hatua zote tofauti zilizohusishwa, na kisha tutaangalia kipindi cha mavuno kinapotokea. Mara tu matunda yanapozaliwa, mavuno yanaweza kuanza, na kuna migawanyiko miwili kwa mavuno. Sehemu ya kwanza ya mavuno hujumuisha hatua hizi. Hebu nisomee hizo hatua.
Moja, wavunaji wanaajiriwa kuvuna au kukata mashina ya ngano au mashina ya magugu ambayo yametoa matunda.
Namba 2,
Wavunaji wanaanza kutenga mashina ya ngano kutoka katika mashina ya magugu.
Namba 3,
Mashina ya ngano yanakusanywa katika miganda au matita na kufungwa pamoja kwa kamba.
Namba 4.
Kitu kile kile kinafanyika kwa mashina ya magugu.
Sasa mara tu sehemu ya ngano inapofungwa pamoja katika miganda, sehemu ya pili ya mavuno inaweza kuanza. Sehemu ya pili ya mavuno hujumuisha hatua hizi. Yaani sehemu ya mavuno inajumuisha hatua hizi. Namba 1,
Wavunaji wakivuna shamba au kukusanya miganda au matita ya ngano iliyofungwa na kuyachukua haya nje ya shamba katika uwanja wa kupepeta ambao daima ulikuwa juu ya shamba.
na kuyachukua. Namba 2,
Matita ya magugu yaliyofungwa yanakusanywa katika rundo moja ili kuchomwa.
Namba 3,
Kupula kwa ngano iliyokusanywa nje ya shamba kunatokea ili kulegeza ganda la nje au makapi kutoka kwenye kiini cha ngano ndani.
ngano. Namba 4,
Kupepeta au kupembua kunatokea mahali ambapo makapi yanatengwa mbali kutoka kwenye viini vya ngano.
Namba 5,
Viini vya thamani vinakusanywa kutoka katika uwanja wa kupulia na kuwekwa ghalani au mahali pa kuhifadhia ambapo inatunzwa kutokana na dhoruba na tufani.
Namba 6.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hapo ndiyo kazi ya nini? Hiyo ni hatua ya pili inaisha, sawa?
Naam.
Kwa hiyo tunakuta kwamba migawanyo miwili ya mavuno inatokea katika sehemu mbili tofauti na maeneo pekee. Kwanza, sehemu ya kwanza inatokea ndani ya shamba. Sehemu ya pili inatokea nje ya shamba, sawa?
Naam.
Yaani mnakata mnakata alafu mnapeleka mahali. Tutagundua pia kwamba mwanzo wa kila migawanyiko hii miwili unarejewa kama mavuno. Mwanzo wa sehemu ya kwanza au kukata nafaka ambayo inabeba matunda huitwa mavuno. Mwanzo wa sehemu ya pili au kukusanya na kufunga ngano, kuzichukua kutoka shambani huitwa pia mavuno. Angalia katika kamusi yako kama huamini. Webster huorodhesha mavuno kuwa humaanisha matukio mawili tofauti. Namba 1, kuvuna au kukata nafaka. Namba 2, kukusanya mazao kutoka shambani. Matukio haya yote mawili tofauti, kila moja linaitwa mavuno, na mavuno yote mawili lazima yafanywe ili mwenye kumiliki apate viini vya thamani vya ngano na kuvitunza katika ghala lake. Sasa ni namna gani kama mavuno ya kwanza na hatua zake zingefanywa na ngano iliyofungwa haikuvunwa kutoka shambani?
Je, kungekuwepo na nafasi yoyote ya hii miganda ya ngano inayookolewa katika shamba? Hasha! Zingepotea kwa sababu zingekaa na kubaki katika shamba tu, na wakati wa mavuno ungepita na kuisha. Kisha dhoruba na tufani vingekuja kwa ghafla juu yake, na hivyo zingeoza na kuharibika kwa mvua za nguvu, au zingeharibiwa na moto ule ule ambao unachoma magugu. Ama njia yoyote miganda ile ya ngano ingepotea kwa sababu ilibaki shambani kwa muda mrefu katika shamba na haikuvunwa. Mavuno haya ya pili ya miganda ya ngano kutoka shambani ni ya muhimu sana kusudi upulaji na kazi ya kupepeta iweze kuanza ili kutenga makapi kutoka kwenye viini vya ngano. Katika hatua hii ngano yote inazungukwa na mifuniko ya juu au ganda linaloitwa makapi na inarejea kama macho ya ngano. Sasa ili tu kuangalia katika haya macho, kila moja lina uwezo wa kuwa kiini cha thamani cha ngano ndani, lakini usingeweza kueleza kama yote yangekuwa na ngano ndani au kama mengine yalikuwa yanaonekana kuwa lakini hayakuwa, kwa sababu yote yanaonekana kuwa sawa sawa kwa nje. Kunguni au nondo angekuwa ameingia ndani ya baadhi yao na kuharibu kiini, au labda kiini hakikutengenezwa kabisa. Kwa hiyo hivi vingekuwa makapi tu ambavyo mwenye shamba hana faida navyo kabisa. Macho yote ya ngano ambayo yanakuja kwenye uwanja wa kupulia yana uwezo wa kuwa na viini vya thamani vya ngano ndani na kuokolewa, lakini haitajulikana tu ni mavuno kiasi gani yaliyopo mpaka sehemu zote za nje na makapi yasiyofaa yanatengwa mbali kutoka katika kuwa na uhusiano pamoja na ngano, na kisha ngano inachukuliwa kutoka kwenye uwanja wa kupulia na kuingizwa ghalani ambapo inatunzwa mbali na dhoruba na tufani vilivyo karibu kuja. Lakini isipokuwa tu miganda ya ngano inatengwa kutoka shambani, ngano haina nafasi ya kuokolewa katika ghala ya mmiliki. Tumeangalia tu katika hatua ya uvunaji ndani na pia nje ya shamba, na sasa tutaangalia katika wakati wa mavuno. Ni wakati gani mavuno hutokea na ngano inatengwa kutoka katika magugu? Watu wengi sana leo wanaamini na wamefundishwa kwamba mavuno yanatokea tu wakati wa kuja mara ya pili kwa Kristo, si ndio jamani? Katika mawingu ya mbingu, na ni katika wakati huu tu ndipo kutengwa kwa ngano kutoka katika magugu kutatokea. Kwa hiyo wanaona kwamba hakuna yeyote anayepaswa kujitenga mwenyewe mpaka Kristo atakapokuja. Je, hii ni kweli? Hebu na tuangalie katika kile Kristo anachosema juu ya wakati wa mavuno kuona kama tunaweza kuondoa baadhi ya machafuko. Kristo anasema katika Mathayo 13:39 kwamba mavuno ni mwisho wa dunia. Neno la Kiyunani kwa dunia linalotumika hapa ni aioni, ambayo humaanisha umri, lakini kwa maana ya pekee ni kipindi cha Masihi, iwe wakati huu au baadaye. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mwisho wa ulimwengu humaanisha vitu viwili. Moja, katika wakati uliopo humaanisha kumaliza au kufungwa kwa kipindi cha wakati kinachomjumuisha Masihi. Namba mbili, katika wakati ujao humaanisha mwisho kamili wa kipindi cha wakati kinachomjumuisha Masihi. Neno Masihi humaanisha mwokozi au mkombozi na mtu wa kuweka huru watu wake kutoka katika kifungo na utumwa. Ni nani ni Masihi dhahiri na mwokozi? Kristo Yesu. Kwa hiyo, kwa kuweka maana hizi zote pamoja, tunakuta kwamba mavuno kamili yanatokea mwishoni au kufunga kwa kipindi cha wakati ambamo Kristo anahudumu kwa ajili ya watu wake. Pia tunakuta kwamba mavuno kamili yanatokea baada ya mwisho wa baadaye wa kipindi cha wakati ambamo Kristo kwa utimilifu amekwisha maliza kuhudumu kwa ajili ya watu wake milele. Mavuno katika vipindi vyote huhusisha Kristo kukomboa na kuweka huru watu wake kutoka katika kifungo chao na utumwa. Ni katika kipindi gani sasa tunaishi? Tunaishi katika kipindi cha siku ya upatanisho halisi. Kipindi cha upatanisho halisi kilianza lini?
1844.
Haya.
Katika huduma ya hema takatifu, siku ya upatanisho ilikuwa ni huduma ya mwisho iliyofanywa na kuhani mkuu kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo leo tunaishi katika mwisho au kufungwa kwa kipindi cha huduma ya Kristo kwa ajili ya watu wake au wakati wa mwisho. Sasa ni lini kipindi hiki kilianza? 1844 nadhani nimejibu. Kwa hiyo tangu mwaka 1844 tumekuwa katika wakati wa hatua ya mavuno.
Asante. Na pia kuna kitu hapa ningependa nimwambie yule ambaye amekuwa akitufuatilia. Ukisoma katika Biblia hii hapa, kitabu cha Danieli 7. Danieli 7, Danieli 7:13 na 14 anasema, nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na falme na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Na kisha katika ule mstari wa 10 nikaona, mstari wa 9 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Tukio hili linakuja kutukia baada ya kwamba tunaona maelezo ya pembe ndogo ya wanyama wanne yanapita, na huku mbele unaona maelezo ya pembe ndogo yanaendelea. Pembe ndogo kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato wanajua kabisa ni utawala gani? Utawala wa kidini wa Rumi, yani utawala wa upapa, yani ule wa Vatican. Kisha tunaona katika utawala huu baada ya kuwa wamepata majeraha mwaka 1798, tunaambiwa kwamba tunaona mmoja aliye mfano wa mwanadamu analetwa karibu na mzee wa nini? Wa siku. Tena vitabu viliwekwa vikafunuliwa, hukumu ikafanya nini? Ikaanza. Hili lilikuwa ni tukio tu baada ya muda mfupi, baada ya 1798, mwaka 1844 hukumu hii inaanza. Je, Wasabato wanaosema magugu na nini na ngano bado vinatakiwa kustay pamoja, hamuoni kwamba mnakana ile somo la siku 2300 ambayo ni masomo ambayo tunapaswa kukawia kwao kulingana na Ellen White, kwamba katika somo hili tunadhihirishiwa kwamba hukumu inapoanza inaanza ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa inapoanza kitu gani kinatokea? Walio wa Mungu wajulikane, wasio wa Mungu wajulikane. Ndipo katika matukio ya siku za mwisho ile yote anasema kwamba nilidhani kwamba pasingekuwa na haja ya kufanya nini? Ya kujitenga, lakini sasa haja ifanye nini? Ipo. Yaani maana yake ndani ya kanisa la wa Sabato wa association, wanajumuiya, wana maungano na ulimwengu, kutatokea tena mgawanyiko. Ndiyo maana tunawaambia kwamba tokeni huko mliko ambako jamii ya kanisa imeungana tena na ulimwengu.
Haya.
Naam Pastor, endelea.
Nasema sehemu ya kwanza ya mavuno ni kukata au kuvuna nafaka iliyo na matunda, kutenga ngano na magugu na kukusanya kwa haya katika miganda na kuyafunga kwa kamba. Je, Dada White anatetea hili? Ndiyo. Hebu nisomee ile Writings ukurasa 118.
Anasema kisha nalimwona malaika watatu alisimama, malaika aliyeandamana na alisema malaika aliyeandamana nami.
Alisema
Na hapa ni hii ni nukuu ya muhimu sana kuhusu ujumbe wa malaika watatu. Sikilizeni enyi wa Sabato. Anasema kisha nilimwona malaika watatu, alisema malaika aliyeandamana nami, kazi yake ni ya kutisha, utume wake ni wa hatari. Ni malaika ambaye atachagua ngano kutoka katika magugu na kuweka muhuri au kufunga ngano kwa ajili ya gara ya mbinguni. Mambo haya yanapaswa kushughulisha mawazo yote na usikivu wote. Yaani kumbe ujumbe wa malaika watatu uliobebwa na watu wa Mungu, yani Waadventista wana marejeo ambao ndio kazi muhimu na pekee waliopewa. Kumbe wenyewe ndio wanaotenga magugu na nini na ngano.
na ngano.
Asante.
Anasema ni lini malaika watatu alianza kufanya kazi yake kwa kuleta ujumbe wake wa kupima? 1844. Kwa hiyo tangu mwaka 1844 tumekuwa katika wakati wa hatua ya mavuno kuanzia Oktoba 22, 1844 mpaka karibu mwaka 1846 hadi 47. Kweli hizi za kupima zilitolewa kwa watu wetu. Katika Counsels to Writers and Editors ukurasa 30 hadi 31 anaorodhesha ujumbe huu wa thamani, na kati yake kulikuwa na fundisho la hema takatifu karibu kabisa likiwa limefungwa na kuunganishwa pamoja na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Dada White husema juu ya ujumbe huu. Nisomee hiyo Early Writings ukurasa 258 hadi 59.
Anasema, naliona kundi la watu waliosimama
Kundi la wale
kundi la wale waliosimama wakilindwa vema na imara, pasipo kuangalia kwa wale ambao wangevuruga imani iliyoimarishwa na kundi. Mungu aliwaangalia kwa ukubali na alionyeshwa hatua tatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Hatua tatu.
Mungu alikuwa amewaongoza hatua kwa hatua mpaka alipokuwa amewaweka juu ya jukwaa lisilotikisika imara.
Kwa hiyo jukwaa lisilotikisika la ukweli wa milele ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Naam.
Nisomee Early Writings ukurasa wa 256.
Anasema ujumbe huu uliwakilishwa kwangu kama nanga ya watu wa Mungu. Wale wanaofahamu na kupokea watalindwa wasije wakafagiliwa mbali na madanganyifu ya shetani.
Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu ndio jukwaa lililo imara la ukweli wa milele ambalo juu yake kanisa la kweli la masalio limejengwa. Ujumbe huu ndio imani ni iliyoimarishwa au iliyojengwa ya mwili wa Kristo. Kama tukiondoka kutoka katika nanga hii, kupiga hatua kutoka katika jukwaa lililo imara la kweli, kujitegemea kutoka katika imani iliyoimarishwa ya mwili wa Kristo, kwa kwanza kutupilia mbali ujumbe huu, basi tumepotea baharini sambamba na wote wanaotufuata sisi. Nasikia hapo jamani? Yaani ukisha acha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, wewe umepotea hata kama unaitwa Waadventista wa Sabato.
Na ndio utaona leo wachungaji wao wa Kiadventista wanaosema ndio wachungaji wasomi walioenda vyuo na wapeleka vyuo tena vya Kikatoliki vingine, hawahubiri ujumbe wa malaika watatu. Siku hizi, zamani Mkatoliki tulikuwa watu bado wanasema Wasabato wanahubiri dini tu, wanahubiri dini za wengine, kwa sababu Wasabato walikuwa ni wa kwanza kutaja dhambi na mdhambi.
Katoliki ni mnyama, si ndio?
Ya mnyama ni Katoliki. Papa ni mnyama, sanamu ya mnyama, moja ya makanisa. Sasa leo hii
Sasa leo hii wameingia humo nao. Haya, nasema sasa ni muda kiasi gani ilichukua kwa kweli hizi zote za kupima kutolewa kwa watu wetu?
tali
Anasema katika Selected Messages Volume 1 kurasa 206 hadi 207. Nisomee hiyo.
miaka 2 au 3.
Kwa hiyo kweli hizi zote zilitolewa katika miaka ya 1846 hadi 1847, na tunakuta kwamba kanisa lilisinzia kwenye miaka ya 1846 1847. Kwa hiyo wakati ulipokuja wa kutoa kweli hizi kwa ulimwengu na kumaliza kazi, kanisa lilikuwa limepoteza bidii na viongozi wake na walinzi walikuwa wamesinzia, hivyo kuwaruhusu mawakala wa kweli wa shetani kuingia na kukwamisha kazi kusonga mbele. Hii ndiyo maana Mungu alitumia kweli za kupima ujumbe wa Laodikia ili kuamsha kanisa na washiriki wake kwa kuwasababisha kuja kwenye uamuzi ama kwa ajili ya au kinyume cha kweli hizi. Sisi wenyewe kila mmoja tunaonyesha kama tu ngano au magugu, kwa ama kukubali na kuzifanyia kazi kweli hizi au kuzikataa na kwenda kinyume na kweli hizi za kupima za Mungu.
Wachungaji wetu au wale washiriki anapokataa, anapokubali Utatu Mtakatifu, najua huyu hapa ameshatoka kwenye mstari, ni magugu tayari.
Maana ujumbe wa malaika wa kwanza unasema nini?
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Msujudieni yeye.
Mcheni Mungu na kumtukuza, sio Mungu wa utatu,
Sasa kama unafuata Mungu wa utatu, maana yake unaabudu Mungu mwingine wa Jumapili.
Mungu mwingine Baali.
Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu wa kwanza tayari wewe umeshindwa, unaabudu sanamu.
Na pia naahidi leo nikipata nafasi nyingine kwa kipindi kinachokuja nitakuja hapa na kitabu kinaitwa Vatican Assassins. Kinaelezea chanzo cha utatu. Mje muone wale kwenye kale kamkate wameandika nini? IH, mjue sosi ya kale kaneno ni ipi.
IHS, yani Isi, Horus na Sebu.
Kale kameanzishwa na Ignatius Loyola, mwanzilishi wa shirika la Majesuiti. Mje muone. Na hao walioandika, waandishi wa vitabu hivi ni miongoni mwa wale waliokuwa wanajua zile siri zao.
Haya. Asema ndiyo maana hatima ya kanisa la SDA iko katika mizani kuhusiana na ujumbe wa Laodikia na toba, kwa sababu kama viongozi wa kanisa wakikataa kweli hizi za kupima, wanajionyesha wenyewe kuwa magugu na wangeanza kukataa kweli zingine za Mungu, wakiondoka kutoka katika nanga na wakielekea baharini kwa njia yao wenyewe, wakijitegemea mbali na imani iliyoimarishwa ya mwili wa Kristo au kanisa la kweli la masalio, na wote wangepotea ambao wangebaki katika meli yao. Sasa ni haraka kiasi gani matunda yanapotolewa mavuno hutokea? Usome Marko 4 mstari wa 29.
Nasema hata matunda yakiiva mara atapeleka mundu. Yaani yakiiva mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Kwa hiyo mara tu mavuno yanapotoka, uvunaji huanza na kisha kutenga ngano kutoka katika magugu kwenye makundi tofauti kunaweza kutokea na kufungwa kwa kila moja kufanyika. Kumbuka hatua hii yote hutokea ndani ya shamba au kanisa, na ni kazi ya malaika watatu kufanya hili.
Naam.
Unasema eti acheni ngano na magugu. Sasa hivi hizi kweli za kupima ukizikubali unavuna na kuweka kwenye ghala ya nani? Ukikataa wewe ni nini?
Na hata kitabu kile cha Ufunuo ni Ufunuo 14 14 12, baada ya kuwa hii ndio fungu linalomalizia ujumbe wa malaika watatu.
Wewe ni magugu.
Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, manake ujumbe wa malaika watatu wenyewe unabebwa na wale ambao ni watakatifu moja, wamezishika amri za Mungu na wana imani ya nini? Ya Yesu. Hivi niwaulize, ndani ya hao watu watakatifu, je, kuna magugu? Jibu ni kwamba haiwezi kuwa na magugu. Hapa ni watakatifu wanazungumziwa, ni kanisa hili la Yesu Kristo. Na katika Ufunuo pale, Ufunuo 12 kule, baada ya kwamba joka anapambana na mwanamke, mwanamke anachukuliwa nyikani, joka alitoka aende afanye vita na nini? Na waliosalia, wale wazishikao nini? Amri za Mungu na imani na ushuhuda wa nini? Wa Yesu. Sasa maana yake ni kwamba katika wakati huu tuliomo, Shetani anafanya vita dhidi ya wale ambao wanataka kuwa watakatifu na ni watakatifu ambao wameshika imani ya Yesu na wana amri za nini? Za Mungu. Katika hao hakuna magugu. Ndio maana tunawaita malaika wanaotenga nini? Ngano na nini? Na magugu.
Haya, anasema hatua hizi zote zinafanywa kwa jinsi tunavyopokea kweli za kupima za ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa dhahiri anaamua mwenyewe ni kundi gani atajitenga ndani yake, ama kuwa pamoja na ngano ya thamani kwa kukubali na kutubu na kutii kwa amri, kutii kwa hiari na kumfuata Mungu na kweli hizi safi, au kuwa na magugu machafu na najisi kwa kukataa kuamua au kwa kumkataa Mungu na kweli hizi safi na kuinuka kinyume chake. Umesikia hapo jamani?
Naam.
Unaposema amini tabaki huku huku tu, unaamua tayari wewe ni magugu. Unachosubiri ni siku ya mwisho kufanya nini? Kuchomwa moto. Wewe unakuwa nini? Au unakuwa ngano, unasubiri siku ya mwisho kuja kuhamishwa kwenda wapi? Mbinguni.
Naam.
Anasema kwamba kwa hiyo mara tu mavuno yanapotoka uvunaji huanza na kisha kutenga ngano Na kisha kutenga ngano. Anasema lakini sisi wenyewe tunachagua ni nani wa kuwa naye, na hii ndiyo hasa namna Mungu alivyopanga kuwa. Soma barua ya pili ya mwaka 1851. Ujumbe wake anasemaje?
Anasema, naliona kwamba Mungu angewatenga wenye thamani kutoka kwa wachafu. Kungekuwa na ukweli au kungekuwepo na ukweli au kitu fulani kutoka kwa Mungu kutaka uamuzi, na wapotovu hawana silika ya kupokea wito huo kwa ajili ya kukata shauri.
Kungekuwepo
Ndio maana yani watu hapa sasa niko naongea mimi sasa, so nukuu tena iko inaendelea. Watu wa Mungu siku zote huwa wanapokea ujumbe mpya, wanapokea ujumbe wa kweli, ujumbe wa leo, nuru kwa kanisa, hitaji kuu la kanisa.
wenye ukweli
Lakini wapotovu siku zote hawana uamuzi, hawana uamuzi, na wapotovu hawana silika ya kupokea wito huo kwa ajili ya kukata shauri, hawana.
wapiga kura hawana.
Ngoja nirudie tena ili ilete maana kwako yenye kueleweka. Naliona kwamba Mungu angewatenga wenye thamani kutoka kwa wachafu. Kungekuwapo na ukweli au kitu fulani kutoka kwa Mungu kutaka uamuzi, na wapotovu hawana silika ya kupokea wito huo kwa ajili ya kukata shauri, lakini wanatengwa kutoka kwa wale wa thamani kwa kupokea ukweli huu. Mungu atafanya kazi katika njia ya ajabu kuwaokoa wa kweli na watu watiifu.
Asante. Sasa ina maana gani kufungwa katika miganda pamoja na ngano au magugu? Nisome Early Writings ukurasa wa 88 hadi wa 89.
Anasema
Msafara wa mabehewa ya gari moshi.
hii ina maana sana. Hebu ngoja tusome. Anasema msafara wa mabehewa ya gari moshi ulionyeshwa kwangu ukienda kwa kasi ya umeme. Malaika aliniambia kuangalia kwa makini. Nilikaza macho yangu kwenye msafara. Ilionekana kwamba ulimwengu mzima ulikuwa chomboni, kiasi kwamba asingekuwapo yeyote aliyeachwa. Yaani hata wewe unayetutazama, mimi ninayeongea, hatujaachwa. Malaika alisema wanajifunga katika matita tayari kwa kuchomwa. Kisha alionyesha kondakta aliyeonekana kama mtu mwema anayestahili, ambaye wasafiri wote walimwangalia na kumheshimu. Yaani katika yale mabehewa ambayo yale watu anasema kwamba yalionekana pasingekuwa na mtu aliyeachwa ulimwenguni. Yaani walikuwa watu wengi, watu kama mchanga. Ilionekana kwamba kondakta aliyekuwa anaendesha watu walikuwa wakimwangalia kwa kufanya nini? Kwa kumheshimu. Nalishtuka na nikauliza malaika aliyeandamana nami, huyu alikuwa nani? Alisema ni shetani, ni kondakta katika sura ya malaika wa nuru. Ameuchukua ulimwengu mateka, wametolewa ili waanguke katika madanganyifu makuu, kuamini uongo kusudi waangamie. Wakala huyu anayefuata juu kabisa katika kutoa amri kwake ni mhandisi, na wengine wa wakala wake wameajiriwa katika ofisi mbalimbali kama ambavyo anawataka. Kwa hiyo kimsingi tunaona hapa mnyororo ndio unaelekezwa na kutegemea au mfumo wa msonge wa madaraka chini ya fundisho kuu la Utatu Mtakatifu. Unaweza kuangalia, yani fundisho la Utatu Mtakatifu
Hiyo ni msafara wa wote wanakusanya
ni msafara, wote wanakusanywa. Ukienda katika umoja wa makanisa unakuta pale wanamweka yule nani pale nani wana rais wale president anakwambia kabisa ili ujiunge na umoja wa makanisa lazima uwe na nini?
president.
Fundisho la Utatu Mtakatifu. Lazima uamini kutokufa kwa roho. Ndio maana unakuja kuna msingi, yani wale mafundisho yanayowaleta pamoja. Wapentekoste utatu, Wakatoliki utatu, Walutherani utatu, sijui nani utatu. Ndio utakuta hadi Wasabato nini utatu. Kama naamini utatu na wewe uko katika general nini, katika WCC, World Council of Churches. Maana huu ndio mnyororo. Yaani ni gari ni behewa, gari moshi linawavuta watu wote.
Gari moshi, gari moshi.
Hakuna, inaonekana ilikuwa imevutwa ulimwengu wote na hakuna aliyekuwa, ilionekana kana kwamba hakuna ameachwa nje.
Haya, endelea hapo.
Anaendelea kusema, tunaweka maneno mengi ya kwetu hapa.
Na wote
Hebu ngoja tuanze upya.
na endelea hapo na wote.
Tuendelee. Na wote wanakwenda pamoja na kasi ya umeme katika uharibifu.
Ehe.
Nalimuuliza malaika kama kuna yeyote aliyebaki. Alinisihi kutazama zaidi upande mwingine. Naliona kundi dogo, kundi dogo likisafiri katika njia nyembamba. Wote walionekana kuwa wameunganishwa imara, wamefungwa pamoja kwa ukweli. Yaani ukweli ndio unawafunga watu wa Mungu pamoja katika miganda au jamii.
Malaika alisema malaika watatu anawafunga au kuwaweka muhuri kwa ajili ya ghala la mbinguni. Kumbe malaika watatu ndiye anayefanya nini? Anayefanya kazi ya kukusanya, ya kuvuna, kuweka muhuri, kukusanya ngano pamoja kwa ajili ya ghala la wapi?
Anayefanya kazi ya kuvuna.
La mbinguni. Ndio tunakuletea ujumbe wa malaika watatu leo. Malaika wa kwanza anasema nini?
Mcheni kumtukuza, kwa maana saa ya kuja, msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi na chemchemi za.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Yaani yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari. Hivyo. Malaika wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
Umeanguka, umeanguka Babeli.
Malaika wa tatu, na mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama Katoliki na sanamu yake, Umoja wa Makanisa na SDA dada yake, na kuipokea chapa ya sanamu yake Jumapili, naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na moto. Na 12 namalizia hapa, ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Yeah. Haya. Kwa hiyo kwa kukubali na kufanyia kazi ukweli wa malaika watatu, tutaongozwa kutoka katika wale wanaokataa kweli hizi, kuungana pamoja na wale ambao pia wamekubali kweli hizi, na jamii au mganda utakamilika. Ni nini kinachowakilishwa na kamba ambayo inafunga na kuunganisha ngano katika makundi? Kumbuka aliandika wote walionekana kuwa wameungana imara, wamefungwa pamoja kwa ukweli katika miganda au jamii. Ni ukweli wa ujumbe wa malaika watatu ambao unafunga jamii ya ngano katika mganda. Kwa hiyo kinyume chake pia ni kweli kwamba ni kwa kukataa kweli zinazopima za malaika watatu ndipo tutaongozwa kuungana na wengine ambao pia wamemkataa, yaani malaika watatu, na jamii au mganda wa magugu utafanyizwa. Ni nini kingewakilisha kamba ambayo ingefunga magugu pamoja katika miganda? Madanganyifu na makosa. Wangetolewa kwa madanganyifu makubwa, kuamini uongo kusudi wapate kupotea. Kwa nini? Wathesalonike wa pili 2:10 hadi 12 husema kwa sababu hawakupokea upendo wa ile kweli ili kusudi wapate kuokolewa. Ni ukweli gani wa pekee wa malaika watatu ungesababisha haya magugu kufungwa pamoja katika miganda kama wangeukataa? Nisomee Selected Messages Volume 2 kurasa wa 53.
Anasema watu wanajifunga katika matita tayari kwa kuteketezwa na moto wa siku za mwisho. Wale wanaomwacha Kristo na haki yake watapokea maneno ya hila ambayo yanafurika ulimwenguni.
Ulimwengu.
Na mtoaji wa haya maneno tunamjua ni Shetani kwa kinywa cha WCC na dada yake nini? SDA Association.
Asema kwa hiyo kwa kumkataa Kristo na haki yake ambao ndiyo ujumbe wa malaika watatu, kwa hakika tutafungwa pamoja na magugu ili kuteketezwa. Sasa kinyume cha hili pia ni kweli, kama tukikubali na kufanyia kazi ujumbe huu wa thamani wa haki ya Kristo, basi tutafungwa pamoja katika miganda au makundi pamoja na ngano nyingine ili kupelekwa katika ghala. Kufungwa kwa miganda tofauti au jamii ya ama ngano au magugu kusingetokea mpaka kweli za kupima za haki ya Kristo ziwe zimetolewa na malaika watatu. Mavuno yalianza muda mfupi baada ya mwaka 1844, lakini kufungwa kwa miganda katika jamii kusingetokea mpaka haki ya Kristo itolewe. Na hilo ndio somo tutakalojifunza kesho tunapoendelea.
Naam.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyo ni Ellen G. White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao.
Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304.
Yaani ni sawa na tuseme hivi, ikiwa tunaojiita Wakristo leo au wana matengenezo, whatever you want, tutaonyesha kutokuwa waaminifu, je, hatutakataliwa kama Yerusalemu ilivyokataliwa?
Au wana matengenezo
Lazima tutakataliwa. Na pia kuna wahubiri siku hizi, oh, ombea Yerusalemu, ombea nini? Mjinga. Hivi unajua kama Yerusalemu toka mwaka 34 ilitangaziwa kwamba umekuwa ukiwa, hamtaniona tena mpaka nirudipo nini na mawingu ya nini ya mbingu. Hivi Yesu alisharudi hata useme kwamba hawa Wayahudi sasa wameshakuwa watu wa Mungu, na anaporudi haji kwa ajili ya kuwafanya wawe wa Mungu, badala yake kwa ajili ya hukumu. Unaendeleaje kuliita taifa la nini la Israeli kwamba ni taifa la Mungu badala ya kusema Wakristo wa Mungu ndio Waisraeli wa Mungu?
Taifa takatifu.
Yaani sijui wanajenga kwa maandiko gani. Nikuache uendelee
Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista na shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Pia tunatoa wito kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa muda sasa. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni 2:38. Fungu hili utakuwa ukilisikia mara kwa mara. Anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Yesu anasema hakuna atakayeona ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Kwetu kuzaliwa mara ya pili ni kufanya nini? Kufanywa upya kwa ubatizo au kiashiria cha kifo cha nani? Cha Kristo. Hivyo tunatoa wito kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia na ambao mmeguswa na mafundisho haya kwamba njooni mbatizwe. Maji yapo, watumishi wapo. Kitu gani kinakuzuia usibatizwe? Kwani kitabu cha Biblia katika Mithali 21 mstari wa 3 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Wewe unayejivunia au mtu ambaye anaweza akawa anajivunia, natoa sadaka nyingi sana, mchungaji amekuwa akinibariki mara kwa mara, huyu ni mtumishi wa Mungu, analolinena linakuwa kwangu. Sasa hiyo haikusaidii, bali kutenda haki. Haki ni ipi? Haki ni ile ambayo tunaipata kwa kutii maagizo yake Mungu. Tunatii maagizo yapi? Tuwe na amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ndiyo maana tunakualika kwamba ujumuike pamoja nasi, uwe na nafasi yako katika kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, sio kuabudu utatu. Hivyo tunawakaribisheni sana kwa ajili ya ubatizo. Ukiwa na hitaji la ubatizo, nafikiri tumekwisha kutoa maelekezo kwamba piga simu muda wote, saa yoyote, hata saa 10 ya usiku atashtuka katika namba zinazopita hapo kwa skrini yako.
Asante.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira Luka 10 mstari wa 7.
wake.
Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Na kazia tena, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Ghala ni mahali unapofundisha ukweli wa leo, na mimi naamini nafundisha ukweli wa leo, maana mimi nanyooka tu moja kwa moja, nataja dhambi kwa jina lake. Achana na hao ambao wanaenda kufanya usanii sanii tu, eh? Achana na hao wanaofundisha mafundisho ya uongo kama Utatu Mtakatifu, sijui mikopo, mke wangu mrembo. Ukiwapelekea zaka yako huko unatupa shimoni. Leta zaka yako huku. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini, na mitandao ya kifedha ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena mpaka kesho. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tunaomba uzidi kutumwagia Roho wako Mtakatifu siku hadi siku, ukatujuze hizi kweli za milele, ili tukaweza kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.